Idara ya uchunguzi wa jinai nchini Kenya imechapisha picha za vijana 38 wanaotafutwa kwa kufanya uharibifu wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha nchini humo. Mamlaka hiyo ilisema katika chapisho lake kwenye mitandao ya kijamii kuwa watu ambao picha zao zinaonekana hapa chini wanatafutwa na polisi kwa shughuli zao haramu wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Waliomba kila mmoja wao kuripoti kituo cha polisi kilichopo karibu kwa hatua zaidi za kisheria. Kenya ilirejea tena katika vichwa vya habari duniani baada ya maandamano mabaya kutokea kwa siku za hivi karibuni yakiongozwa na kizazi cha Gen Z kupinga mswada wa fedha. Waandamanaji hao wameendelea na matukio ya kushtukiza kwa wiki ya tatu mfululizo. Ghasia zimeonekana kuongezeka licha ya Rais William Ruto kuondoa mapendekezo ya kodi Juni 26. Mapendekezo hayo yalitajwa kuwa msingi wa maandamano.
The government will therefore uphold its constitutional mandate to secure our nation and its development and shall treat every threat to national security and the integrity of our state as an existential danger to our republic.
Hata hivyo, siku ya jana Jumanne Julai 2, maandamano yaliendelea na kufunga barabara huko Nairobi, mji mkuu wa Kenya. Biashara zilifungwa, usafiri ulisimama na wakazi waliepuka eneo la biashara kuu CBD, ambapo mamia ya vijana walikabiliana na polisi. Wenyeji na vyombo vya habari vya ndani vimeripoti kuwa fujo zilizuka wakati polisi walipokabiliana na waandamanaji wakiimba nyimbo za kupinga serikali. Polisi pia walikuwa na kibarua cha kuzuia waporaji waliovamia biashara za watu. Waandamanaji waliziba barabara nyingi zinazoingia na kutoka Nairobi kwa mawe na matairi yanayowaka moto. Barabara ya Mombasa Nairobi, njia muhimu ya usafiri wa bidhaa kutoka bandarini Mombasa hadi katika maeneo ya ndani na nchi jirani, ilifungwa huko Mlolongo, umbali wa kilomita 20 kutoka Nairobi. Wasafiri na madereva walibaki hawana njia ya kupita. Matukio kama hayo yalijitokeza pia kwenye barabara ya Thika na Waiyaki Way, waandamanaji wakiziba barabara na kukabiliana na polisi ambao walitumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya. Uamuzi wa Rais Ruto kuondoa mapendekezo ya kodi yaliyoorodheshwa katika muswada wa fedha wa 2024 ambao lengo lake lilikuwa kukusanya shilingi za Kenya bilioni 346.7 za ziada bado hujaweza kukata kiu ya vijana na Wakenya wengi ambao wameendelea kuonesha hasira zao dhidi ya wanasiasa na serikali. Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Kenya, KNCHR, iliripoti Jumatatu kuwa angalau watu 39 walifariki katika maandamano hayo, idadi ambayo iliongezeka hadi kufikia 41 siku ya Jumanne. Zaidi ya watu 360 wameripotiwa kujeruhiwa huku gharama halisi ya mali zilizoteketezwa ama kuharibiwa haijulikani. Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika, Moussa Faki Mahamat, aliomba wadau wa kitaifa kushiriki katika mazungumzo yenye maana na kushughulikia masuala tata. Vikundi vya haki za binadamu vinadai kuwa watu 21 wamekamatwa au kupotea tangu Jumatatu, wengi wakiwa ni mabloga maarufu wa mitandao ya kijamii na wachambuzi. Ukiwa na maoni juu ya taarifa hii na nyingine kutoka Daily News Digital, usisite kutuandikia na endelea kushirikisha wengine. Mwandaaji ni Sylvester Domasa, msomaji ni Isaac Chiwangu na mhariri picha ni Beni Shija.